Joto hasa akitajua masuala ya pesa, akiambiwa ho sijui huyu sijui unacheka sana ukitajiwa hapo, eh?
Mm. Pesa tamu. Mm. Juu napenda pesa, pesa ni tamu.
Unapenda pesa vizuri, umeconfirm vizuri sana, umeconfirm,
Mm. Ndio maana niko hapa. Ah, lakini we usije ikaeleweka vibaya.
eh? Eh.
Napenda pesa ndio maana niko hapa.
Uko job.
Mm.
Okay,
Sipendi pesa kiholela holela.
wacha tumsikie huyu. Hello rafiki.
Rafiki, mambo vipi hapo studio? Benchi na DK.
Poa sana.
Safi.
Naongea na Jose toka Tezo.
Oh, beshte.
Ni Jose.
Oh, Jose karibu.
Jose.
Ya, toka Tezo.
Okay.
Sasa mimi na mjomba wangu tulikuwa tukiweka pesa vizuri na siri yetu, si ndio?
Ah.
Mm.
Mm.
Mimi na yeye ndio tunajua peke yake, hata bibi yake hajui.
Mm.
Aha.
Sasa kitu nitafanya hapo,
Ndio. Eh.
yeye akifariki immediately, ile pesa ambayo tulikuwa tukiweka pamoja, kama mambo na mazishi na nini nitashughulikia, itawekwa chini ya maji kwanza.
Ndio. Mm. Aha.
Mambo na mazishi, pilika pilika huku na huku, kama pengine ni wapi tukaeke mwili tutoe tuzike.
Mhm.
Mchango pia nitahusika, nitaonekana nahusika kuchanga pesa nyingi, watu watakuwa hawajui, mimi nitakuwa najua, lakini itakayobaki nitajipanga na maisha, nione vile itakuwa.
Okay. Ndio. Mm.
Kama pengine bibi yake nitampatia kidogo, lakini itakuwa ni siri yangu.
Okay.
Hata kwa hivyo ndivyo nitakavyofanya. Huo ndo ni maoni yangu.
Asante sana. Da. Twende upande wa Arafa tuone jamaa anasemaje.
Yaani huyu ndo anasema tayari atanyamazia.
Huyo atanyamazia huyo.
Cheza na pesa eh. Cheza na pesa eh. Kitu pesa.
Mm.
Anasema naomba arudi yule mdada wa jana kuhusu pension.
Mm.
Mimi hapo mimi nauliza roho kwanza, but kuomoka sio mbaya.
Mm. Ah.
Nikiangalia na hii kusi la corona, hapo ni Bwana ametenda.
Mm.
Ibaki siri yako, lakini cause Mungu ameonekana.
Mm. Okay.
Anasema Mungu ameonekana, but sitamwacha mjane, nitamhudumia tu kidogo kidogo.
Aha. Asante sana. Hello rafiki.
Jamani.
Hilo DK mtu na nduguye.
Yo. Aya.
Mimi
Eh.
pia sitafanya mbaya. Mimi kwanza yale mazishi kwanza nayachukua self.
Unachukua?
Self.
Unachukua selfu.
Nafanya self.
Yaani nayachukua yote, yani yale mazishi kuanzia programu ya kwanza mpaka mwisho, yale mazishi nayasimamia.
Aha.
Baada ya mazishi namuita mkazahu, namwambia sasa, mkazahu, mjomba amekwenda na amekuachia watoto wadogo wako shule hawa.
Eh. Ndio.
Mimi kama mwanao nasukuma mpaka maform 4 watoto nitawasomesha hapa, mtakula kutupa hapa, kwa sababu nyinyi ni familia yangu, alafu ile pesa mimi namezea.
Mhm. Okay. Da. Kwa nini usimwambie tu mjomba mkazako kwamba kuna pesa hapa, kuna pesa hapa ilikuwa amezieka na mimi sikutaka.
Taleta issue.
Yeye ashaenda, hata amlaumu afanye nini, lakini ili mradi hizi pesa amezipata. Kuna pesa, hata kama hutamwambia zote, utamwambia hapa kulikuwa na pesa, kuna pesa kama ni milioni 5, unamwambia kuna milioni 2 huyu mjombangu alikuwa ameziweka mahali. Sasa mkaza, chukua milioni zako 2 hizi.
Chukua. Atafurishwa kichwa, tambua kuna zaidi.
Hakuna. Kwa hivyo unanyamaza pia wewe.
Ha? Nasaidia, saidia tu.
Eh?
Nasaidia, saidia. Anyway, rafiki, wache tuzidi kusonga, nizidi tu kukwambia sio lazima ukuwe na mamilioni.
Mhm. Mm.